Mambo vipi mdau wa chaneli ya Tech Hunter Global? Ninakwenda kuzungumzia kuhusu biashara ya Daycare Center. Kuna watu wengi sana ambao wanatamani kufahamu ABC za biashara hii, lakini changamoto ni chanzo cha sahihi au mahali sahihi pa kuweza kupata taarifa za biashara hii. Hivyo mimi nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho. Jitahidi utazame video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zinazokwenda kurushwa mara kwa mara katika chaneli yetu ya Tech Hunter Global. Kuna vitu vingi sana ambavyo unavifahamu mpenzi msikilizaji wa chaneli hii au mtazamaji wa chaneli hii, lakini hasa hasa leo ningetaka kukugusia kwamba je, ushawahi kujiuliza watu wanaofanya biashara za daycare center wanatengeneza shilingi ngapi kwa mwezi? Mpenzi mtazamaji, kuna vitu vingine hutakaa uje uvifahamu kama haujaweza kusubscribe channel hii ya Tech Hunter Global. Labda leo ni kushike masikio na nikusaidie kufahamu nini maana ya Daycare Center. Kama wewe ni mtu mwenye mapenzi ya kuanzisha kituo cha kulelea watoto ambacho kinafahamika kwa maana ya daycare, ni kushauri kitu kimoja. Uwe wa kwanza kusubscribe hapo na ukae pamoja nami ili uweze kusikiliza mambo yote yanayokwenda kuhusu Daycare Center, kwa sababu nina vitu vingi sana vya kukufundisha leo hii. Na ndio maana nimekuambia kwamba naomba uache shughuli nyingine. Kama una peni na karatasi basi kaa pembeni ili tuweze kuzungumza sasa kuhusu biashara hii, kwa sababu ni biashara yenye fedha, yenye faida, na ni biashara ambayo haina mbambamba au haina mambo ya hapa na pale kama vile ilivyo biashara nyingine. Daycare Center ni kituo cha kulelea watoto. Mara nyingi vituo hivi huwa unaviona ukiwa unaenda kazini, unakwenda mahali popote pale ambapo unataka kufika. Katika maeneo ya mijini vituo hivi vimejaa sana. Inawezekana kuna wachache wamekwenda kubadilisha mpaka nyumba za kuishi zimekuwa ni daycare. Na swala hili ni sehemu tu ya kuweza kujikimu na kupata kipato chao cha kila siku. Na hata hivyo kwao wao imekuwa ni nafuu sana, kwa sababu katika hizo nyumba ambazo zimekwenda kubadilishiwa matumizi wanakwenda kuwalea wale watoto kwa utulivu mno. Sasa unaanzaje daycare? Daycare kwa namna kama nilivyokuambia kwamba ni kituo cha kulelea watoto. Wewe kitu cha kwanza usiwe na wasiwasi kabisa. Cha kwanza lazima uwe na eneo, kwa maana kwamba utafute eneo ambalo utakwenda kuanzisha kituo chako. Kuna watu wana fedha, wana mtaji wa kuwekeza, wanaweza wakanunua eneo ekari kadhaa na wakajenga madarasa. Lakini kwa mtu ambaye unaanza, hakuna sababu ya kuanza kufikiria kutafuta eneo wala kutafuta chochote. Unaweza ukakuta kuna mtu ametengeneza, inawezekana ikawa ni sehemu kama ya darasa au ikawa ni fremu tu yenye saizi kubwa, lakini ipo kwenye eneo lenye utulivu. Au unaweza ukakutana na mtu mwenye nyumba ambayo ni nzuri, ina uzio na nafasi ya kuweza kuchezea wale watoto. Sasa kama wewe ni mtu ambaye una nia ya kuanzisha daycare, basi unaweza kupangisha hiyo nyumba au kupangisha hiyo frame. Changamoto ya frame ni kwamba utakosa eneo la watoto kucheza, na kitu hicho kitakuja kukupa changamoto na wewe kuweza kufungiwa daycare yako. Hii itakufanya wale wadhibiti ubora wadhibiti ubora wanaokuja kupitia afisa maendeleo jamii watasema kwamba eneo sio salama kiafya pamoja na kimazingira ya watoto, kwa sababu watoto wanakuwa kupitia michezo. Kwa hiyo ili uweze kuruhusiwa kufanya daycare yako ni lazima upate eneo zuri lenye nafasi kiasi ambapo unaweza ukafunga bembea moja mbili ili watoto waweze kurukaruka. Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo kuna watu wanatamani sana kuanza biashara hii. Kama ukipata nyumba nzuri yenye uzio, hiyo na kushauri kabisa unaweza ukafungua na ukasajili daycare yako ikawa ni daycare rasmi, ukaanza kupambana na maisha ya kuweza kutafuta riziki. Na hivyo ndivyo watu wanavyoanza daycare. Kwa hiyo kama ukipata eneo Utakachopaswa kutafuta hapo ni miundombinu ya ndani ili kutengeneza vyumba vya madarasa. Jitahidi utafute meza chache na pia utafute viti vya kukalia. Kuna viti vya plastiki na pia kuna meza za plastiki. Kuna wengine wanachonga mithili ya mabenchi ya mbao na anakuwa na viti vya plastiki vya watoto. Lakini kadhalika unaweza ukachonga pia vijidawati vidogo ambavyo mtoto akikalia basi itakuwa ni nafuu kwake kuweza kujisomea au kuandika chochote. Kwa hiyo yote ya yote wewe utaona kipi ambacho kinafaa, na katika hayo utatazama pia mfukoni kwako kumekaaje. Usianze na viti vingi au mabenchi mengi sana, kwa sababu unavyoanza huna matarajio ya kupokea watoto ambayo idadi yako wewe unakuwa na idadi ndogo mno. Kwa hiyo unaweza ukaanza na viti vyako vitano na meza za watoto, basi mkaanza kusoma. Au kingine pia unaweza ukaanza hata na viti viwili ukaanza kusoma. Kama imeshindikana kabisa, mnaweza mkaanza pia na hata mkeka, kwa maana ya jamvi, mtalitandika pale chini, basi watoto watakuwa wanasoma wakiwa wamekaa kwenye jamvi. Nimezungumzia hivyo kwa sababu hapa nimegusa sana kuhusu daycare. Sasa kwenye swala la daycare, hapa ni sehemu ya malezi. Je, unapaswa kufunga mbao zile kwa sababu ya kujifunzia au ni kitu gani? Cha kwanza, lazima uwe na michoro ya kutosha kwenye majengo yako. Jitahidi yale majengo uyape michoro ya kutosha, rangi za kutosha, ili watoto waweze kutambua rangi, waweze kutambua michoro, majina ya wanyama, majina ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia tu eneo lako linakuwa tayari ni sehemu ya ufundishaji na ni sehemu ya kuwafanya watoto waweze kupata elimu bora. Kwa hiyo ukishatoka hapo, mbao za kuandikia za darasani ni muhimu, zitabidi ziwepo, itabidi uzitengeneze. Unaweza ukanunua hata hizi za temporary, ukachukua hizi stendi za stand notice board, kwa maana kwamba unaweza ukatengeneza kwa kutumia mbao na ukachukua kipisi cha ceiling board kile, inakuwa ni ubao mzuri kabisa wa kusimama na ukafanya kazi yako vizuri. Lakini kama ni nyumba tu hiyo hiyo, mwenye nyumba ameridhia kabisa, unaweza kuweka ukuta dirishani, na nyumba kidogo ina mazingira haina madirisha mengi sana, unaweza ukaweka pia, inafaa. Unaweza ukaweka ukatengeneza ukuta, haina wasiwasi, inatosha tu. Unatengeneza kaukuta kaubao kadogo kwa ajili ya mwalimu kufundishia. Sasa hawa watoto wamegawanyika katika level mbalimbali. Kuna watoto ambao ni baby class ambao ni wadogo sana, hawajaanza shule, lakini kuna watoto ambao ni kindergarten 1 ambao mara nyingi wanakuwa na miaka 4, lakini kuna watoto pia wana miaka 5 kindergarten 2. Kwa hiyo katika watoto hawa utakuwa unawagawanya katika madarasa yako ili uweze kuwafundisha kutokana na ngazi walionayo. Ingawaje kuna changamoto imejitokeza kwamba katika ufundishaji unaweza ukakuta sasa kwa kutokana na uhaba wa walimu ukajikuta wewe unawafundisha wote kwa kuzingatia kitu kimoja. Hichi kitu sio sahihi. Jitahidi kuwatenga ili kuweza kuwafundisha sasa, kuwapa upeo mzuri ili waweze kusoma vizuri, na aliyokuwa nayo basi ataweza kujikuta anangamua vile vitu anavyopaswa kuvingamua, kwa sababu huyu wa daycare yeye ni mdogo sana. Inawezekana mwingine anaweza akawa na mwaka mmoja, inawezekana ikawa na mwaka wa pili, lakini akifika mwaka wa tatu huyo atakuwa baby class, ataanza pale hatua za awali za kujifunza kusoma pamoja na kuzungumza, hususani kutaja vitu, kuzungumza vitu ambavyo ni vya kawaida vinavyopatikana darasani, nyumbani na kuendelea. Sawa, sasa hapo tumezungumza katika mahitaji. Kwa hiyo kwenye mahitaji tumeona, tumegusa hapo viti vya kukalia pamoja na mbao ambazo zitatumika kufundishia pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo yote hivyo unaweza ukajitazama we mwenyewe mfukoni kwako kumekaaje. Usije ukaja kuchukua nyumba ya gharama sana. Chukua nyumba tu ya kawaida kama unahitaji sasa kuweza kutumia nyumba kama sehemu ya madarasa. Chukua nyumba ya kawaida, ila hakikisha hiyo nyumba iwe na uzio mzuri kwa maana ya fensi, pamoja na vyoo vyake viwe vizuri kwa maana kwamba ya kulinda usalama na afya za watoto. Kwa hiyo ukijitahidi kuweza kujali hizo standard kwako itakuwa ni credit kubwa sana ya wazazi kukuamini na kuepuka magonjwa kama UTI pamoja na magonjwa ya kuharisha.
Hili litakusaidia sana, usalama wa watoto utakuwa ni mzuri, na ukiangalia ule uzio pia watoto watakuwa wako ndani. Hii itakusaidia pia kuepuka ajali za hapa na pale. Mtoto akiruka ukuta au akifungua mlango akatoka nje ni kitu kimoja hatari sana. Mtoto anaweza akapotea au anaweza akagongwa na mapikipiki huko, kitu ambacho kitakuja kukuletea changamoto katika uendeshaji wa daycare yako. Kwa hiyo utakapokwenda kuchukua nyumba, jitahidi kuzingatia vitu kama nilivyokueleza kwamba uzingatie uwepo wa uzio na uwepo wa vyoo vizuri, kwa maana kwamba itakusaidia pia wewe kuwasaidia watoto kuweza kujali afya zao. Lakini maji yawe ya kutosha ili kila mtoto atakapokwenda kujisaidia basi huko ndani kuwe kunasafishwa vizuri, na mwingine akija pia akute eneo ni salama. Sasa ukishakamilisha hapo, lazima uweze usajili daycare yako. Jitahidi umuone afisa maendeleo jamii, huyu atakusaidia kwa ajili ya kusajili daycare yako. Ukimwona afisa maendeleo jamii atakutembelea mpaka nyumbani kwako au eneo ambalo unakwenda kufanyia shughuli yako ya daycare akiwa na bwana afya. Watakuja kutazama miundombinu, je, ni rafiki kwa watoto? Hivyo baada ya kuweza kuamini kwamba kilichofanyika au kilichopo hapo ni sehemu salama kabisa ya watoto na watoto wanaweza wakashiriki darasa, basi utafata taratibu nyingine ambazo watakwenda kukwambia ili kuweza kuisajili daycare yako. Sasa daycare zimegawanyika katika aina mbalimbali. Inawezekana wewe unaishi mtaa ambao kuna watu ni wafanyakazi watumishi serikalini, kwa maana hii ni daycare. Mimi naweza nikaita kwamba daycare ya matajiri. Ukiweza kufungua daycare katika mtaa huo, ya kwako inakuwa ni daycare ya matajiri, kwa sababu hawa watu cha kwanza kuhusu pesa kwao sio tatizo. Kwa hiyo watakulipa tu pesa nzuri na ni pesa kubwa. Pesa kwao sio tatizo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuzingatia tu huduma zako iwe bora na kuweza kukaa na wazazi vizuri ili msilete mtafaruko na watoto waweze kusaidika ama wapate mabadiliko yale ambayo wameyategemea kuyapata kutoka hapo kituoni kwako. Lakini kuna daycare nyingine tunaweza tukasema ni daycare za watu wa kati. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo na watu wenye kipato cha kawaida. Watu hawa pia nao unaweza ukawapata katika mazingira yako. Inategemea na mazingira yako. Kama ni mazingira ni eneo la soko, kuna eneo la biashara biashara za hapa na pale, kwa maana kwamba wateja wako wengi watakuwa ni watu wa kati. Kwa hiyo hata katika mazingira ya kutengeneza au kuandaa ada, wewe utazingatia watu hao. Lakini kuna daycare ya tatu, hii ni daycare ya watu wa chini, kwa maana kwamba daycare hizi ubora wake unakuwa ni mdogo sana ukianza kwenye majengo na eneo ambalo linatumika kufundishia. Kwa hiyo utakuta hata ada wanazotoa wale wazazi ni pesa kidogo sana. Pesa hii pia huwa inaleta changamoto hata kwa mmiliki wa kituo, hataweza kuwalipa walimu bora ili kuweza kufanikisha masomo na kuwawezesha wale watoto waweze kuweza kusoma vizuri. Kwa hiyo mimi nikushauri katika aina tatu hizi, nikushauri ujitahidi uwe na daycare ya kati au daycare ya watu wa juu, kwa maana matajiri. Kwako wewe pia itakuwa ni manufaa, kwa sababu watu hawa hata ulipaji wao wa ada mara nyingi huwa wanalipa kwa nusu mwaka au wanalipa mwaka mzima, tofauti na yule mtu anayelipa kidogo kidogo, kitu ambacho ni kizuri. Lakini kwa wewe unayeanza utajikuta kwamba unashangaa kwamba mbona ile pesa uliyoambiwa utaikuta huku huikuti. Kwa hiyo ndo changamoto kama hizi. Kwa hiyo daycare hizi za watu wa kati na za watu ambao ni matajiri utazitengenezea wapi? Nimejitahidi kukupa mazingira ni kukupa maeneo ambayo hao watu huwa wanapatikana. Unatakiwa uwe katika mtaa ambao ni mtaa watu wanaoishi wengi ni watu ambao wenye uchumi wa juu, hususan wanaishi nyumba za mageti na kuendelea. Kwa hiyo watu hawa ni watu wa hali ya juu. Na kuna watu ambao wako kwenye maeneo ya biashara biashara, kwa maana ni wauzaji, wajasiriamali kadhalika, wale ni watu wa uchumi wa kati. Na watu ambao ni wa hali ya chini, wao mtaani kwao hata biashara pia hawafanyi. Kwa hiyo ni watu tu ambao kipato chao kinakuwa ni kidogo mno, hataweza kumudu gharama ambazo wewe utakwenda kumtajia ili mtoto wake aje asome katika kituo chako. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, zingatia sana eneo unalokwenda kufungua, na hata ulipaji wa ada itabidi pia ukae uweze kuchanganua kwamba watu hao wakulipe ada kwa taratibu gani. Nitakuja kulizungumzia hilo swala baadaye. Kwa hiyo hapo nimezungumza aina ya hizi daycare. Baada ya kuzifahamu hizi aina ya daycare, hivyo twende tutazame sasa mazingira ya uendeshaji, kwamba unaendeshaje daycare yako.
Jinsi ya kuendesha daycare ni rahisi sana. Cha kwanza, jitahidi upate mwalimu. Kama na wewe pia ni mwalimu, unaweza ukaongeza mwalimu wa pili. Kama wewe sio mwalimu, basi unaweza ukatafuta walimu wawili ukawaajiri pale, kama una watoto kuanzia 20 na kuendelea. Hii itakusaidia sana kwa sababu wale walimu watakuwa beneti na wale watoto watakuwa wanapata maendeleo mazuri ya kitaaluma, hivyo wazazi wataamini kabisa kwamba pale mnafundisha. Kwa hiyo walimu unawaajiri hawa ambao watakusaidia wewe kufundisha. Kama na wewe ni mwalimu, basi unaweza mwalimu mmoja tu. Na pia kingine, itakupasa pia kuwa na mpishi. Mpishi ni muhimu. Utakuwa na mpishi kwa ajili ya kupika uji pale na chakula chao cha mchana. Basi utajitahidi sana kuweka mazingira hayo vizuri pale, na kama wewe mwenyewe ndio utakuwa pale, basi wewe ndio utakuwa mkuu wa kituo, basi utakuwa unaangalia mazingira ya watoto na malezi yao vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya uendeshaji wa hizi daycare. Sasa kwenye kuendesha hizi daycare, maana yake sasa ukija kwenye mazingira ya ufundishaji, ukipata walimu ambao ni wazuri, itakusaidia wewe, kwa sababu inawezekana wewe usijue mbinu za ufundishaji na hata mtaala wao umekaaje. Kwa hiyo hiyo pia wewe kwako itakusaidia. Kwa hiyo jitahidi kuandaa mazingira mazuri na kuweza kupata nguvu kazi. Kwa hiyo ukishapata basi mnaweza mkaanza. Pia anti mmoja ambaye ni mama wa kuwapikia uji atakuwepo pale na chakula pia atakuwepo pale. Hiyo itakuwa nzuri sana. Kwa kadri watoto watakavyokuwa wanaongezeka, basi na wewe ndipo utakapokuwa unaongeza nguvu kazi kwa maana ya walimu. Manake watoto mara nyingi wakikosa uangalizi, darasa lao likikaa tupu, ni rahisi sana kuanza kuvutana masikio na kuweza kutiana majeraha. Kwa hiyo mara zote wanahitaji mtu au mwalimu wao awe darasani kwao. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza kwamba idadi itakavyokuwa inazidi, basi wewe utakuwa unasogea unaongeza vile vifaa ili kila mmoja aweze kupata huduma sawa sawa. Sasa jambo jingine ambalo leo ningependa nilizungumzie pia ili kuweza kuhitimisha, kwa maana nyingine kwamba pati hii ihitimike ili nyingine itakuja kuendelea, ni kuhusu ada. Hasa hapa ndo kwenye kipengele nimesema kwenye aina za daycare tuna daycare za matajiri, daycare za kati na daycare za watu wa chini. Nikimaanisha kwamba hata katika ulipaji wa ada utaangalia vipato vya wale watu ulio nao. Kwa hiyo katika mazingira uliotengeneza au uliojenga sasa hiyo daycare yako, ulioanzisha daycare, jitahidi kufanya ka utafiti kafupi ka upatikanaji wa fedha. Je, shughuli zao za kiuchumi ni zipi na kwa namna gani wanatengeneza hiyo pesa? Na hiyo pesa labda inawezekana kutengenezeka kwa muda fulani. Kwa hiyo ukishawatambua itakuwa rahisi ya wewe kuendana nao katika mazingira ya ada na kujua namna gani inatakiwa iwe. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kwenye eneo la ulipaji hapo nimeshauri sana. Lakini labda kuna mwingine atatamani kujua labda nianze kutoza ada shilingi ngapi, labda nifanye kitu gani, kwa mara nyingine labda wazazi hawanilipi ada au labda nashindwa kupata watoto. Hayo yote tutakuja kuyazungumza katika video ya Daycare Part 2 ili kila mmoja aweze kujua mbinu na changamoto za daycare. Kwa hiyo mimi leo ninafurahi sana kwa kuwa nimeweza kukupa elimu ambayo huwezi kuipata darasani wala mahali popote pale. Kwa hiyo kama utaweza kutoza wale watoto kwa mujibu au kutokana na wazazi wao, basi itakusaidia wewe pia kutambua vipato vyao na weza kuweka bajeti yako vizuri ili uweze kupata faida. My friend, kama kuna kitu ambacho kinalipa, daycare inalipa sana. Kuna rafiki nimemtembelea, nimekuta katika daycare yake ana watoto wachache tu, hawafiki 30, lakini my friend, katika eneo lake watoto wanalipa ada ya shilingi 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukichukua 600,000 ukizidisha mara pole. Ukichukua 600,000 ukizidisha mara 30, ukizidisha mara 30 kwa haraka haraka tu ukichukua 6 mara 3 maana yake utapata 24. Hizo ni milioni 24 my friend kwa mwaka. Na kaeneo kake ni kadogo tu amechukua pale na anafanya vizuri sana. Yuko na walimu wawili, yuko na anti ambaye anajihusisha na upikaji wa chakula na maandalizi na usafi kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia sana. Lakini Yote ya yote, kinachopaswa hapa au kinachotakiwa ni uthubutu. Kwa hiyo kama ungependa labda kupata proposal ya daycare, ungetamani labda uandikiwe proposal kwa maana mchanganuo mzima wa daycare, usisite kunitafuta kwa namba yangu ambayo nitaiacha kwenye video hii na hapo kwenye description na kwenye comment pia. Mimi ni Mwalimu Alex na nina uelewa mzuri sana na mambo ya kielimu hususani haya daycare, uendeshaji, changamoto na namna jinsi ya kuweza kufanikiwa katika daycare. Nitakusaidia kuandika proposal nzuri kwa gharama nafuu kabisa. Usiache kunitafuta na kushukuru sana kwa kuwa umenitazama mwanzo mpaka mwisho. Basi mimi nikutakia kila laheri kwamba leo kuna wachache unaona wanafanya vizuri, wanajenga nyumba, wanatembelea gari, ukiwaangalia wanamiliki vituo vya daycare tu, na ukienda kuwahoji, bwana mnafanyaje, hawakupi ile elimu. Sasa mimi nitakwenda kukusaidia kupata hiyo elimu na kupata mchanganuo sahihi. Katika hayo yote ni kushukuru sana, usiache kusubscribe, kulike, kucomment hapo chini, na pia nieleze hapo chini changamoto yako ni nini kuhusu biashara ya daycare. Na je, ulishaanza daycare na ikakushinda? Naomba nitambue kama umepitia labda mikiki mikiki na ukashindwa na baadaye ikafa, basi naomba nitambue ili niweze kukushauri uweze kufanya biashara yako kwa viwango vya tofauti na uweze kujitengenezea pesa ukiwa katika mazingira mazuri ya hapo hapo nyumbani kwako ulipo. Asante sana, nashukuru hadi wakati mwingine.